Karibu katika sehemu hii ya 9 ya simulizi hii ya kichawi inayoitwa Bado Anaishi. Mtunzi wa simulizi hii ni Yona Fundi na inasimuliwa kwako nami Hilali Alexander Ruhundwa. Jifunze, yapo mengi yanaumiza kwenye maisha ya mwanadamu, lakini mwanadamu kuichukia dunia ni sawa na kumchukia Mungu aliyekuumba akijua una sababu ya kuishi ndani ya dunia yake. Je, umewahi kujiuliza sababu ya wewe kuja duniani? Basi amini kwamba wewe ni mtu mwenye maana kubwa kwenye jicho la Mungu kuliko jicho la mwanadamu yoyote. Usitishike na kelele zao, jua wafanyayo yana mwisho, mwisho ambao kamwe hawataweza kuujua kwa sababu wao hawajui sababu ya wewe kuwa kwenye hii dunia. Usiogope, pambana. Ilipoishia sehemu ya 8, baada ya Mama Jose na dada yake kumpeleka Jose kwa mganga, linajitokeza jina la Gondwe na kumuua mganga. Dada yake Mama Jose na Jose wanakufa pia. Je, huyu Gondwe ni nani katika mkasa huu? Na kipi kinaendelea? Na hii ni sehemu ya 9.
Alikuwa mtu mrefu sana ambaye sikuweza kumtambua mara moja kama ni wa kiume ama wa kike. Makucha marefu, kinywa kichafu kilichotoa harufu kali, tofauti na yale marashi niliyokuwa nikiyanusa. Alitokeza ghafla kwa mboni zangu, halafu akanitandika kofi. Kofi lilinipoteza uelekeo, kinywa kikawa kizito kuzungumza, macho yakaanza kuipoteza nuru, mwili wangu ulihangaika kuisalimu ardhi. Kikawa kimya kwa upande wangu. Hapo sikuweza kusikia chochote wala kuona kilichokuwa kinaendelea. Ilianza baridi kupenya kwenye mwili wangu, halafu yakafata majadiliano masikioni mwangu. Majadiliano hayo ambayo nilijua huenda hayakuwa zaidi ya watu wawili. Ni nyakati hizo ambazo nilikuwa nikihangaika kufungua macho kutazama. Nilipofungua macho tu, kwa mbali alionekana mtu ambaye hakuwa mara ya kwanza kumuona. Huyu alikuwa ni yule mwanaume ambaye alikuwa akitaka kutusababishia ajali wakati nikiwa ndani ya bajaji nikielekea kwa dada. Jambo lile lilinisitua, nikapiga kelele za kuomba msaada. Ghafla akanipokea mtu aliyevalia nguo nyeupe. Alionekana kuwa ni tabibu, maana alinikarimu kwa lugha nzuri. Nilihema juu juu, pumzi nilizivuta kwa tabu, kinywa changu kikawa kizito. Yule bwana akanipa utulivu, kisha yakafuata mazungumzo kati yangu na yeye. Baada ya kufahamu mahali pale palikuwa ni hospitali. Kwanza nilihitaji kujua nilikuwa nimefikaje pale, dada yangu na mwanangu walikuwa wapi? Maswali yale hayakuwa magumu kwa yule bwana. Alichoniambia ni kuwa nilikuwa nimeletwa na ndugu yangu, ndugu ambaye alitoka pale muda si mrefu. Huyu ndiye angeweza kunitatulia maswali yangu. Lakini vile vile hakuwa ameondoka hivi hivi, japo aliahidi kuwa angerejea. Aliyaacha maagizo kwenye bahasha ya kaki. Nilijua wazi huenda alikuwa ni Gondwe ama mtu aliyetumwa naye. Hivyo nilihitaji ile bahasha. Bwana yule hakuchelewa, alinikabidhi, yeye akaondoka zake. Lilianza karatasi gumu. Hili halikuwa geni machoni mwangu. Ilikuwa ni picha niliyoona mara ya kwanza nikiwa juu ya kitanda chumbani kwangu, kabla ya kushituliwa na ujumbe wa dada akinieleza hali ya mtoto. Nikaikumbuka ile picha ambayo ilikuwa imepigwa ikimuonesha mume wangu akiwa na mwanamke ambaye alileta ugomvi kwenye familia yetu. Ilikuwa ni ile ile, sambamba na maandishi ambayo sikuwa nimeyasoma kama ilivyokuwa hapo awali, zaidi ya kuliona jina la Gondwe. Safari hii sasa ikabidi niyatilie maanani. Yalikuwa yameandikwa hivi: Emmanuel Gondwe, Morogoro Mikese, Juni 7, 2017. Karibu nyumbani. Yale maandishi ya kwenye ile picha yaliishia hivyo. Sikuwa nikielewa moja kwa moja yalikuwa yakimaanisha nini. Niliachana na ile picha, nikakutana na karatasi iliyobeba maandishi kadhaa. Haya yaliandikwa kwa wino mwekundu: Jose na dada yako ni mali yangu mpaka mumeo atakapo. Mstari wa kwanza uliishia hivyo, Wa pili ukaanza na utambulisho wangu, Recho Mushi, karibu Morogoro Mikese. Yalikuwa ni maneno machache lakini yaliyonichanganya zaidi. Mume wangu ana nini na Gondwe? Lile neno la atakapo lilinichanganya zaidi. Pia kitendo cha kulifahamu jina langu vema kiliniweka kwenye mashaka zaidi. Dada na mwanangu kipenzi Jose juu ya hali zao nalo liliniweka pabaya zaidi. Lini nitaonana nao? Likabaki swali gumu lililokosa majibu kwa upande wangu. Nililia sana. Dunia yote ilionekana kuwa ikinisomea. Siku chache tu ndani ya sekeseke lililoanza kama masihara, hatimaye mwili wangu ulionekana kudhoofu sana. Kichwani nilijiuliza maswali mengi sana. Baadaye nikaamua kuyapuuzia. Sasa ikabidi nitoe wazo la kulia kwa sababu halikuwa suluhisho kwangu. Nilihitaji kupambana zaidi kuiokoa familia yangu katika mapambano ambayo sikuwa nikifahamu juu ya walichokuwa wanahitaji kwangu. Hata ule wivu niliokuwa nikiweka mwanzoni dhidi ya mume wangu haukuwepo. Nilijua wazi wale walikuwa ni maadui zetu. Aidha walikuwa ni maadui zangu ama wa mume wangu kipenzi, ambao moja kwa moja walihitaji kutupoteza. Nilijitoa pale hospitali bila kuaga. Nje kukanipokea. Niliangaza angaza nikawa nimefahamu nilikuwa maeneo ya Gongo la Mboto. Nilijisachi mfukoni nilipokuwa nimeweka pesa kidogo, tofauti na zile ambazo niliziweka kwenye mkoba wangu, mkoba ambao nadhani nilikuwa nimeutupa nilipotokea sekeseke kule kwa mganga. Niliibuka na kiasi cha shilingi 30,000. Hiki hakikunistua, ni pesa ambazo nilikuwa nimeziweka mwenyewe. Kilichonishtua zaidi ni ile sarafu ya shilingi 10 ambayo iliambatana na zile pesa mfukoni kwangu. Sarafu ile ilikuwa ngeni kabisa machoni mwangu, si kwa ugeni wa kuiona, la hasha. Ilikuwa imepita kitambo kirefu bila pesa ile kutumika, kwa sababu kwenye mzunguko wa pesa haikuwa ikitumika tena. Niliona mzigo mzito kutembea na kitu kisicho na thamani, nikaamua kuitupa bila ya kujua ile ilikuwa ina maana kubwa. Saa kadhaa mbele nilikuwa nyumbani. Nilihitaji kufika nyumbani kwanza ili kuweza kupumzisha kichwa na kuchukua kiasi cha pesa ambacho kingenisaidia kabla sijaanza safari ya kwenda Morogoro kumtafuta mwanadamu wa kuitwa Gondwe. Nilifika nyumbani, hatimaye nikaingia chumbani. Macho yangu yakatuama kitandani. Kama nilivyokuwa nimekiacha, kilikuwa vile vile, ule uofyo wa mashuka, lakini hapakuwa na ile picha ambayo nilijua wazi kuwa aliyeituma alikuja kuichukua na kuniletea kule hospitali. Hilo halikuniogopesha kiasi, nilikuwa nimeshaanza kuzoea yale maluelue. Lakini kitandani kulikuwa na jambo la ziada. Ilikuwa ni simu yangu ambayo nakumbuka ilikuwa ndani ya pochi iliyokuwa imepotea baada ya sekeseke la kule kwa mganga. Ilinishangaza mno ujaji wa ile simu ndani tena ikiwa kitandani kwangu. Nilijishauri sana, hatimaye niliamua kuichukua ile simu. Ajabu, ilikuwa imezimwa. Nilijaribu kuiwasha lakini haikuwaka. Ilionekana huenda haikuwa na chaji ya kutosha kuweza kuipa simu ile uhai, hivyo ikabidi niiweke kwenye chaji. Kweli kitendo cha kuiweka kwenye chaji, simu ilionyesha kuingiwa na chaji. Baada ya jambo hilo nilienda kuoga. Maji yalikuwa ya baridi sana, maji ambayo kadiri yalivyokuwa yakipenya kwenye mwili wangu yalikuwa yakinikumbusha mbali sana nyakati zile ambazo tulikuwa tukiyaoga mimi na Baba Jose. Iliniuma sana. Nakumbuka kitendo cha kutoka kuoga, simu yangu ilikuwa imeingia chaji ya kutosha, hivyo niliiwasha. Hazikuchelewa kuingia jumbe nyingi kutoka kwa mama mkwe akiniulizia kama niliweza kumpata mume wangu au la. Nilitamani kuweka wazi yale yaliyokuwa yakiendelea, lakini nilijionya mwenyewe huenda ningelizidisha tatizo badala ya kuwa nalitatua. Naomba niseme kitu kimoja, japo nilikuwa ni mwanamke, lakini pia sikuwa mwanamke mwenye roho ya kike. Licha ya suluba zote zile nilizokuwa nikizipata, lakini nilikuwa na moyo mgumu na uvumilivu katika mapambano yale. Wakati nikiendelea kushughulika na simu yangu, hali ya hewa ya chumba changu ilibadilika ghafla.
na kuzaa jambo lingine la tofauti mno. Lilinitisha sana kwa upande wangu.
Naam, mambo yanazidi kuwa mambo ndani ya simulizi hii ya kichawi ya Bado Anaishi. Je, ipi hatima ya kisa hiki? Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi hii ya kichawi inayoitwa Bado Anaishi. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Unaweza pia kunifuatilia Instagram kupitia akaunti yangu iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Mtunzi wa simulizi hii ni Yona Fundi, anapatikana kupitia simu nambari 0675 27 87 59. Bado Anaishi.